Tunaungana katika adhimisho hili na Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyojaliwa familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu. Anamwombea uponyaji Padre Festo. Anawaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la amani. Walei wa Kanosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi pumziko la amani. Nia kutoka kwa wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba apate pumziko la amani. Naungana na Christina ambapo anawaombea marehemu Edmond Baltazari, Cyrus, Theodori, Edmunda, Gervas na ukoo wote wa marehemu Edmond Gatambali pumziko la amani. Gift ya Tanasi Peter anawaombea marehemu Bernadetta Luanga Makoi, Barnabas Adamu Maria, Redempta Adamu Maria, Pudensiana Adamu, Godfrey Adamu pumziko la amani. Margaret Tito anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha anapotimiza miaka 70 ya kuzaliwa. Anamwomba Mungu amjalie afya njema ya roho na mwili siku zote za maisha yake. Anamwombea mume wake Benedicto baraka tele katika maisha. Anawaombea marehemu wazazi wake, wafadhili wake, Sister Ivone D'Souza, Gabrieli Okiato, Monsignori Kagalawe na ukoo wa Fesha Zakaria na wasio na waombezi pumziko la amani. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Margaret Tito, anamwombea neema na baraka tele, awe na maisha marefu, Mungu amjalie hitaji la moyo wake na mume wake Benedicto. Kwa marehemu wetu raha ya milele iwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tumshukuru Mungu kwa kumpigia makofi huyu anayekumbuka siku yake ya kuzaliwa. Tuanze ibada hii kwa kutubu dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa nilikosa sana, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotenda dhambi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana ninamwomba Maria Mtakatifu, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, uziamshe nyoyo zetu zipate kumtengenezea njia mwanao, ili kwa kuja kwake tustahili kutumikia kwa mioyo iliyotakaswa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope, Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli. Mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kufurua, chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha. Upepo.
Wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji watafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mwadasi na mbono. Nitatia katika nyika mboreshi, mkidhari na mweshuri pamoja, ili waone kujua wakafikiri na kufahamu pamoja kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. Neno la Bwana. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Kiitikio. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuuhadithia uweza wako. Kiitikio. Ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Ni Injili ya Mathayo sura ya 11 Aya ya 11 mpaka ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, tunapotafakari maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, sasa tukumbuke tunapoenda dispensary tukiwa tumepata jeraha, tukifika pale tunatibiwa, na baada ya siku mbili tatu tunaambiwa twende tena kwa ajili ya kufanyiwa dressing. Wengine tunaanza kuwaza maumivu ambayo tutayapata wakati wanatoa bandage. Wanatoa bandage na kusafisha. Ni maumivu ambayo huwa yanakutetemesha, naendaje kule, naenda kuanzaje, naingia kwenye chumba cha dressing kwa ajili ya kutoa bandage na kusafisha. Ni maumivu makali kutokea wakati fulani. Ni mazingira ya hivyo ambayo tunapewa siku ya leo kutafakari ujumbe wa huyu nabii wa mwisho ambaye ameleta ujumbe katika maandalizi ya Masiha. Katika somo la Injili, Yesu anamtangaza kwamba katika uzao wa wanawake hakuna aliyetokea mkubwa katika ulimwengu huu zaidi ya Yohane Mbatizaji. Yeye ambaye pamoja na maaguri yote ya manabii kuhusu Masiha, lakini yeye ndiye amekuwa wa mwisho kuleta ujumbe kuhusu Masiha, na akaishi nyakati za Masiha na akitangaza kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Kutengeneza njia sio kazi rahisi. Ni wakati ambao wakati fulani unapata maumivu ya kujirekebisha kwamba jeraha hili, kidonda hiki, udhaifu huu nitautoaje? Nitautengenezaje? Nitaunyooshaje? Mambo mbalimbali ambayo ni mapungufu katika maisha yetu ya kiroho au ya kijamii. Tunakuwa tunapata shida namna ya kuyanyoosha, namna ya kurekebisha, namna ya kukata vilima. Ujumbe wa Yohane Mbatizaji, namna ya kujiandaa kumpokea Masiha, unakuwa ni changamoto na ambao unaleta maumivu nyakati fulani. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anawatia matumaini wana wa Israeli kwamba Bwana Mungu wako atakushika mkono wako wa kuume nawe utatembea ukiwa na uhakika. Ni matumaini ambayo tunayapata katika somo la kwanza. Baada ya kukata tamaa, sasa nitawezaje kumpokea Masiha? Nitawezaje kujirekebisha? Nitawezaje kunyoosha njia? Nitawezaje kupunguza kilima? Nitawezaje kujaza pale kwenye bonde nijaze kitu fulani? Kweli inahitaji nguvu na uamuzi mgumu, kwa sababu ni maumivu. Huo ujumbe ambao Yohane Mbatizaji ametuletea, tuendelee kujitafakari katika maisha yetu, lakini tusiogope wala tusikate tamaa. Tusiogope kujirekebisha, tusikate tamaa katika kujirekebisha, katika kujaza kifusi kwenye bonde la kiroho, katika kukata kilima katika kilima cha kiroho, katika kunyoosha njia pale ambapo pamepinda. Tusiogope, kweli ni maumivu magumu, maumivu makali ambayo tunakutana nayo. Lakini wimbo wa katikati Tumesema kwamba Bwana ana fadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Huruma ya Mungu ni ya milele. Mungu ana huruma. Mungu sio mwepesi wa hasira. Mungu ni mwingi wa rehema. Kumbe tunapokuwa tunajiandaa na kufanya maandalizi ya Masiha, pale ambapo pamepinda, pale ambapo kuna bonde, pale ambapo kuna kilima, pale ambapo kwamba kuna mazingira ambayo yamekaa sio sawa katika maisha yangu, basi nisiogope kutafuta huruma ya Mungu, nisiogope kutafuta upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko tayari kunisamehe, Mungu yuko tayari kunipatia zawadi ya huruma, Mungu yuko tayari kunishika mkono na kunyoosha maisha yangu. Je, mimi niko tayari? Au wakati fulani najionea huruma? Nikijionea huruma kufanyiwa dressing pale dispensary, basi kidonda changu hakitaweza kupona. Tuwe tayari kufanyiwa dressing ya kiroho, tuwe tayari kufanyiwa dressing ya maisha ya kawaida ya kijamii, kwa kupitia huruma na upendo wa Mungu sisi tuweze kupona vilema vyetu vya kiroho na vilema vyetu vya kijamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Mungu Mwenyezi, uyabariki majitoleo ya askofu wetu Dr. Tadei Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi katika kulistawisha jimbo letu kimwili na kiroho, na ulitimize kanisa lako lote ahadi yako ya kuletewa mkombozi. Ee Bwana. Ututakase ili tuwe vyombo bora vyenye kuyatenda mabaya mbalimbali na yote yakupendezayo. Ee Bwana. Uwafariji wenye njaa na kiu ya haki, ili matatizo yao yasiwatenganishe nawe, bali yawaunganishe zaidi nawe. Ee Bwana. Uwapepete na kuwatawanya maadui zetu wanaotusonga katika maisha yetu ya imani. Pia uwapokee na kuwaweka mahali pema mbinguni marehemu wetu, hasa tunawaombea katika adhimisho hili la leo. Ee Bwana. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumevipokea kutoka kwa neema yako, na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ee Bwana, kweli ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu za Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Gaspari na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila kwa imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Ee Baba wa milele, Damu ya Kristo makimbilio ya wakosefu.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale ya dunia, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.